Katika shule ya msingi ya Kapkoi RCM iliyopo eneo la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia imeweza kufanya wanafunzi kuhangaika pakubwa, huku usimamizi wa shule na wazazi wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na suala hilo. Mwanahabari wetu Isaac Famba na taarifa kamili.
Unapozuru shule hii ya msingi ya Kapkoi RCM iliyoko Trans Nzoia utapatana na hali ya kuhuzunisha. Hili ni kutokana na mazingira duni ya bweni wanamoishi wanafunzi hawa. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Mary Barasa, hali hii inawaathiri wanafunzi zaidi ya 1000. Kati ya hawa wanafunzi 120 wanalazimika kusongamana kwenye jengo hili lenye mabati kuukuu ili kujisitiri wanapokuwa shuleni.
Bweni ambalo niko nalo, watoto kwa sasa ni wengi sana. So kuweka watoto wote hao kwenye bweni naona kiasi napata utata. Wavulana wameichukua tu darasa ndio bweni ambayo wanaitumia.
Ni kauli iliyotiwa mkazo na wazazi ambao wametaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuepuka madhara iwapo mkasa utatokea.
Kweli tunaomba tu serikali yetu ikatusaidie, maana watoto hawa wakilala mahali pazuri tunajua watafanya vizuri sana. Shule hii katika eneo hili ndio iko juu katika masomo na kila kitu, lakini vifaa ndio hatuna.
Serikali kama inatusikia, hakika hii shule tuko na shida. Upande wa dormitory hiyo nimeona itatuletea shida ile yenye ilikuwa kule Ndarasha huko. Watoto wetu wakiwa hapa tuna wasiwasi sana. Kama tunaweza pata mfadhili wa kutusaidia mambo ya hiyo dormitory tutashukuru.
Kwa wale ambao wametembea tembea katika shule hii, mmeangalia kwamba tuko na boarding facilities, lakini dormitory zetu sio zile ambazo tunaweza ita dormitories. Wanafunzi wetu wasichana wanalala katika bweni ambalo limejengwa kwa mabati juu kando, na vitanda ambavyo wanatumia kuna vile ambavyo ni vya mbao. Wavulana wetu wanalala kwa dormitory ambayo hatuwezi tukaita dormitory kwa sababu ni darasa ambayo imebadilishwa kuwa dormitory.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.